Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Kubwa zaidi ni matokeo ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea Botswana. Simba wameweza kuondoshwa kwa jumla ya mabao 3-3 wakipoteza nyumbani kwa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa mabao 3-1, wakinufaika na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza. Jumla ya mabao ni 3-3. Mara baada ya matokeo hayo, kumekuwa kuna mengi ambayo yameendelea kuzungumzwa, mengi ambayo yameendelea kujiri. Wadau, mashabiki, wanachama wa Simba wameweza kuzungumza, watu wa michezo katika nyanja mbalimbali wameweza kuzungumza, lakini kubwa zaidi ni matamko ya viongozi ambao yameendelea kujiri. Mohamed Dewji jana aliweza kuweka chapisho katika ukurasa wake wa Twitter, Crescentius Magori naye kadhalika akaweza kufanya hivyo. Naye katibu mkuu kwa maana ya mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba CEO ambaye ni Barbara Gonzalez, na yeye pia ameweza kuzungumzia matokeo hayo, kwa maana ya alichokizungumza siku ya jana. Aliweza kusema wamejifunza somo la maana, kamwe usidharau mpinzani wako hadi filimbi ya mwisho itakapopulizwa. Hakuna dhamana katika mpira wa miguu, bado wanaamini wana timu nzuri, kuteleza si kuanguka, watarudi wakiwa na nguvu zaidi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Barbara Gonzalez mara baada ya mchezo huo, na Barbara ndiyo mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakiamini bado wana timu ambayo ni imara, lakini Simba wamekuwa na tofauti pia kwa mazingira ya mchezo, namna ambavyo walivyokuwa wameonyesha wapo katika daraja tofauti, inaonekana hawakuwa wamejiandaa kucheza mchezo kama namna ambavyo Jwaneng Galaxy walikuwa wamejiandaa. Waliamini kila dakika, na katika mpira kadri muda unavyozidi kwenda mbele ndiyo mazingira ya mchezo yanatakiwa kusomeka zaidi, kwa maana yawe yana ile wanasema game reading and understanding, namna ambavyo yanasomeka na kueleweka. Lakini hilo kwa Simba hukuliona. Kadri mchezo ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, wao ndio walikuwa wanazidi kutoka ndani ya mchezo, kitu ambacho kilikuwa kimeleta tofauti. Na maneno yake hapo unaona anasema kujiamini kupita kiasi, kwa maana na namna ambavyo walijiamini na walidharau, na mwisho wa siku imepelekea kufikia huko ambapo walifika. Na namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza, unaona ilikuwa ni timu ambayo inaonyesha kabisa kwamba hawakuwa wanatambua nini ambacho wanakihitaji ndani ya mchezo, kwa sababu hawakuwa wamegawa vile vipindi. Ukiangalia walikuwa wako mbele kwa tofauti ya mabao 3, wamerudi tu kipindi cha pili moja kwa moja timu lazima ilikuwa inatakiwa irudi chini, kwa maana ya wako mbele wanaongoza mabao 3, lazima mrudi chini muangalie reaction ambayo Jwaneng Galaxy walikuwa wanakuja nayo. Wakareact dakika 46 wanapata bao la kwanza. Wameendelea kucheza katika uchezaji wa kawaida kabisa. Dakika 59 wanakuja wanapata tena bao la pili ambalo ndio lilikuja kurejesha imani kwao, kukiwa kuna dakika karibu 30 ambazo zilibakia. Simba wakawa hawajui waende wakashambulie ama wakae chini wazuie, wakiamini kwamba wanaweza wakapata kitu. Wakaamua kushambulia, wakafunguka zaidi. Unaweza ukaona mazingira ya bao la tatu namna ambavyo alikuja akapatikana. Kwa hiyo kuna uzembe mwingi ambao ulitokea, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo la kudharau, walionekana kama wamewadharau, na mtendaji mkuu kwa maana Barbara Gonzalez naye ameweza kuligusia. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.